Linger, ding dong, no linger.
Wait the man, who that a come? Wait the man. Hear this.
Yaani jaribu kureason. Si kwamba kila gari kushusha kubadilisha mileage utafanyia kwenye OBD sijui nini na nini na nini. Yaani, sasa wewe nigga unaumiza kichwa, unatafuta mashini sijui inarudisha kilomita hii sijui nini nini. Nigga, kuna yaani mimi kuna gari zingine ambazo hizi data ya mileage haiko kwenye CAN au iko kwenye data ile. Sasa nigga, yaani hivi mashini vimekufanya uwe sijui whatever. Nigga, don't be lazy nigga now. You know? Alafu tena ukumbuke kuna uchawi mwingine unatokea ukifanya OBD. Kuna gari vingine ukichange hizi mileage inaweza goma hata kuhesabu. Inaenda tu. Kuna vingine hata yote nzima inazimika. So you have to be careful nigga. So bora you take the longer way ili ya kung'oa chip b, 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 b. Nigga, alafu ujue hii gari zingine hii unaweza kubadilisha data ya memory moja alafu zingine inabaki wakati checksum as correspond, alafu inaleta error. Unajua kama hii unaweza kuta gari zingine mileage inaweza kuwa imeficha kwenye memory hii, na kwamba lazima redundancy check iwe kama zinakaguana, ngapi hii ngapi tumebadilika ngapi. Sasa wewe ukibadilisha, nigga, you have to be careful. Ndio maana tumekupa procedure zote zote, don't be shit. Si kwamba kila gari.